Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nam, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almustamiuna walmushahiduna alkiram, wapenzi watazamaji watukufu, karibuni sana katika mwendelezo wa darsa zetu. Leo tutaendelea na darsa ya tafsiri za ndoto za bahari lirajuli almutazawiji, kwa mwanaume aliyeoa na kwa mwanaume asiyeoa. Mwanaume aliyeoa kwa mfano, akiota bahari safi au akiota bahari imechafuka au akiota yuwatembea ufukweni au akiota yuwaogelea, hizi ndoto zinakuwa zinaashiria kitu gani? Leo ndio tutakwenda kujifunza biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kabla tujaendelea, niwakumbushe kwa wale mnaosumbuliwa na maradhi yasiyoonekana hospitali, kwa wale mnaohitaji visomo mbalimbali kwa ajili ya mvuto katika biashara zenu, mnahitaji visomo vya kubatilisha uchawi katika biashara zenu, katika ndoa zenu, mashambani, katika mashamba yenu, katika vyombo vyenu vya usafiri, vingine vimerogwa, vingine vimehusudiwa, basi tuwasiliane ndugu yangu mtazamaji, ili tuweze kukusaidia biidhnillahi tabaraka wa taala. Na ndugu zangu watazamaji, wanawachuoni wanasema mwanamume aliyeoa akiota bahari alhadiu albaharu alhadiu, bahari imetulia, wanasema ndoto hiyo inaashiria istiqraru fil amali, inaashiria utulivu kazini. Ina maana huyu mwanaume kama ni mfanyakazi, basi atapata utulivu kazini, wal ilaqat, na utulivu katika mahusiano, katika uhusiano hata wa nyumbani kwake na mke wake na watoto wake na wafanyakazi wenzake, wataishi maisha mazuri yenye utulivu. Naam. Ama mwanaume aliyeoa akiota bahari imechafuka au kuzama baharini, akiota yuwazama baharini, ndoto hii inaashiria, wanawachuoni wanasema azmatun madiya au ailiya. Inaashiria ndoto hii migogoro ya kifedha, ya kiuchumi au ya kifamilia. Ina maana huyu mwanaume atakumbana na migogoro ya kiuchumi. Uchumi wake yawezekana utakuwa ni wa dhiki, wa shida, wa tabu sana, lakini pia hata maisha yake na familia yake itakuwa ni maisha yaliyojaa migogoro, yaliyojaa matatizo na dhiki. Hiyo ni kwa mwanaume aliyeoa akiota bahari imechafuka au yuwazama baharini. Ama mwanaume aliyeoa akiota yuwaogelea kwa nguvu, asabahatu biquwa, asabaha biquwa, akiota yuwaogelea mwanaume aliyeoa kwa nguvu, yuwaogelea baharini, wanawachuoni wanasema ndoto hiyo inaashiria tahammulul masuliya, yani kubeba majukumu mazito. Huyu mwanaume atabeba majukumu mazito. Wa muwajahatu tahdiyati binajahin, na kukabiliana na changamoto kwa mafanikio. Ina maana atakabiliana na changamoto lakini atafanikiwa kuzitatua hizo changamoto kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naam, ama mwanaume aliyeoa akiota yuwatembea ufukweni, almashiu ala shatii, kutembea ufukweni, hiyo inaashiria, wanawachuoni wanasema takhtitu lilmustakbali, kupanga mipango ijayo ya maisha yake, au tafkiru fi taghayyuri jadhiriyi, au fikra ya mabadiliko makubwa. Ina maana huyu mwanaume ana fikra ya kufanya mabadiliko makubwa katika maisha yake. Mwanaume aliyeoa akiota yuwatembea ufukweni, maana yake ana fikra ya kufanya mabadiliko makubwa katika familia yake, kwa maana mabadiliko mazuri, familia yake ibadilike, iishi vizuri, ile vizuri, ilale mahali pazuri na kadhalika. Sasa hiyo ni kwa upande wa mwanaume aliyeoa. Ama kwa upande wa kijana asiyeoa, ashabul azab, kijana asiyeoa akiota Albaharu safi, akiota bahari safi, wanasema wanawachuoni ndoto hiyo inaashiria tamuhun wa rubbama iktirabu ziwagi. Wanasema ndoto hiyo inaashiria matarajio, tamuhun, matarajio makubwa aliyokuwa nayo huyu kijana, na huenda ikaashiria kukaribia kuoa. Hii ndoto pia inaweza ikaashiria huyu bachela anakaribia kuoa, ndoa yake ipo karibu, akiota bahari safi, bahari imetulia. Ama kijana huyu asiyeoa akiota bahari imechafuka, wanasema albaharul haiju, akiota bahari imechafuka kwa kijana huyu asiyeoa, single bachelor, wanasema wanawachuoni ndoto hiyo inaashiria istirabatu nafsia au atifia. Wanasema ndoto hiyo inaashiria migogoro ya kisaikolojia au hisia. Huyu mtu aliyeota bahari imechafuka, kama ni kijana na hajaoa, basi hiyo ndoto inaashiria huyu kijana atakumbana na migogoro ya kisaikolojia na migogoro ya kihisia kama vile msongo wa mawazo na kadhalika na vitu kama hivyo. Ama asabahatu biitqan, huyu kijana asiyeoa akiota yuwaogelea kwa umahiri, yuwaogelea kwa ustadi, biitqan, yuwaogelea uzuri kabisa. Wanawachuoni wanasema ndoto hiyo inaashiria qudra ala alinjazi wa tahqiqi alahdafi. Wanasema ndoto hiyo inaashiria uwezo wa kutatua au kuvuka matatizo au uwezo wa kutimiza malengo yake. Wa tahqiqu alahdafi, qudratu ala tahqiqi alahdafi, kwa maana huyu kijana atakuwa na uwezo wa kutimiza malengo yake. Kijana asiyeoa akiota yuogelea kwa umahiri au kwa ustadi, hiyo ni ndoto nzuri. Lakini pia akiota yuwazama baharini, wanasema wanawachuoni inaashiria tashatutu, inaashiria kuchanganyikiwa. Huyu kijana atachanganyikiwa, au tadyi'u lilfursa, au atapoteza fursa, atapoteza nafasi, atapoteza bahati, bisababi taraddudi, kwa sababu ya kusitasita katika kuamua mambo, au inshighali bilhawamishi, au kushughulika na mambo yasiyo na maana. Kwa hiyo atapoteza fursa kwa sababu hizo, ima kusitasita katika kufanya maamuzi au kushughulika na mambo yasiyo na maana. Kwa hivyo hizo ndio ndoto za bahari kwa mwanaume aliyeoa na asiyeoa, kwa maana ya bachela. Wallahu taala a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Kwa mahitaji ya tafsiri ya ndoto binafsi, ndoto binafsi tunatafsiri kwa malipo nafuu kabisa. Usiogope, tuwasiliane, tueleze ndoto yako, utume malipo kabla tukutafsirie ndoto yako. Naitwa Imam Shabani Ramadhani Mponda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.